Maonyesho ya mitindo ni moja kati ya maonyesho makubwa sana duniani ambayo hufanyika katika sehemu tofauti tofauti. Lakini moja kati ya maonyesho ambayo ni maarufu sana, basi huwezi kusahau kuyataja maonyesho ya Paris Fashion Week ambayo huwakutanisha mastaa na watu maarufu mbalimbali duniani. Sasa weekend iliyopita yalifanyika maonyesho mengine pale Ufaransa ambayo yanatajwa kama maonyesho mabaya kweli kweli yaliyofanya watu kuhisi ni kama ya kishetani. Maonyesho haya yaliandaliwa na mwanamitindo maarufu ambaye amekuwa akitengeneza bidhaa zake anayejulikana kama Rick Owens pamoja na mke wake ambaye anajulikana kama Michèle Lamy. Watu hawa ukiwaona kimuonekano ni watu wa ajabu kweli kweli. Watu wengi wamekuwa wakiwaogopa kwenye mitandao kutokana na mionekano yao. Tukianza na Rick Owens, kimuonekano ukimuona jamaa huyu bana atakutisha kwa kweli. Mavazi ambayo amekuwa akiyavaa pamoja na viatu ambavyo vina visigino virefu vitakushangaza kweli kweli. Ukija pia kwa upande wa huyu mke wake ambaye yeye ana umri wa miaka 80 mpaka sasa, utamshangaa, vidole vyake vyote amevipaka rangi nyeusi. Mavazi yake huwashangaza watu wengi sana. Lakini ukiachana na uzee wake, mwanamke huyu amekuwa akiwashangaza wengi jinsi ambavyo anajichanganya na vijana. Watu wengi hawamfahamu vizuri, wamekuwa wakimuona tu kwenye mitandao na kupata maswali mengi, huyu ni nani ambaye amekuwa akikutana na mastaa wengi sana, especially wa muziki kutoka nchini Marekani. Nitakuja kukuambia siku moja kuhusiana na huyu mama, umjue vizuri na ni kipi ambacho amekuwa akikifanya na kashfa mbalimbali kubwa za kutisha alizonazo. Sasa turudi kwenye onyesho la mume wake ambaye ni Rick Owens alilolifanya pale Ufaransa kwenye maonyesho ya Paris Fashion Week. Mavazi ambayo yalikuwa yakivaliwa katika maonyesho haya kwa kweli wengi yamewashtua. Runway pamoja na mavazi ambayo yalikuwa yamevaliwa na models yalifanya watu kuhisi kwamba watu hawa waliandaa maonyesho haya kwa ajili ya kuonyesha imani za kishetani ambazo ingawa hawakuzionyesha direct, yani moja kwa moja. Maonyesho haya yamepata ukosoaji mkubwa sana kwenye mitandao, na hata ukiangalia videos nyingi ambazo zimetrend zikionyesha maonyesho hayo, watu wengi wameyakosoa kweli kweli, wakitaja ni kama yalikuwa yakihusisha imani za kishetani, kuanzia mavazi ambayo yalikuwa wameyavaa pamoja na makeup. Yalihudhuriwa pia na mastaa wakubwa wa Marekani wa muziki akiwemo rapper Cardi B pamoja na rapper Travis Scott, na yeye alihusika hata kwenye runway pale. Kwa upande wa Cardi B, yeye alikutana kabisa na huyu mwanamke anayejulikana kama Michèle Lamy na wakawa wanaongea. So kutokana na setup, mionekano, mavazi, makeup na vitu vingine vimefanya watu wengi kuleta mashambulizi kwenye mitandao kwamba maonyesho haya hayakuwa na nia nzuri kabisa, na maana kuna vitu vyao ambavyo walikuwa wakivifanya nje ya pazia. Sasa nadhani umeziona video hizi na kila kitu. Sasa kwa leo tuishie hapa kuhusiana na Rick Owens pamoja na Michèle Lamy. Kuna siku nitakuletea stori yao sasa uweze kufahamu vizuri ni kipi ambacho wamekuwa kikifanya na kupelekea mashabiki wengi kuwakosoa katika mitandao ya kijamii, au sio? Una maoni gani juu ya hili? Tuwekee kwenye comment. Mimi ni Brands TZ, ENT Entertainment.